Bado tukiwa kama Watanzania hatujasahau bwana tukio ambalo limetokea siku ya Julai 12. Ilikuwa ni siku ya Jumapili tulivu kabisa. Ni moja kati ya mchezo ambao uliokutanisha watani wa jadi kwa mara nyingine tena, na ni kwa mara ya tatu msimu huu wa 2019-2020. Na wazungumzia mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans, lakini pia nawazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni mabingwa wa kombe la VPL Vodacom Premier League kwa msimu huu wa 2019-2020. Haji Manara, msemaji wa klabu ya Simba aka De La Boss aka Bugatti bwana, unaposikia haya majina basi moja kwa moja unajua anazungumziwa msemaji wa taifa, hilo pia ni jina lake bwana, ndivyo ambavyo anajiita yeye. Sasa alizungumza mengi sana kabla mchezo ambapo haukuchezeka, lakini aliitabiria bwana klabu yake ya Simba kuweza kupata ushindi na hatimaye yale maneno yake yalitimia kwa 100% kabisa, tukishuhudia klabu ya Young Africans ikiwa imepoteana kweli kweli, na ni moja kati ya mchezo ambao uliwaonyesha Simba kuwa katika kiwango cha juu zaidi, tukishuhudia pia mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama akiwa yupo kwenye kiwango cha kuimarika kabisa na kwa uhakika zaidi, na kwa nilivyotazama mpira bwana, basi moja kwa moja Clatous Chota Chama yeye ndio alikuwa man of the match wa ile mechi ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup, ushindi wa goli 4-1 kwa watani hawa bwana. Mechi za Simba na Yanga siku zote bwana zinakuwa ni mechi ambazo hazitabiriki na hazina 100% ya kuzungumza. Lakini pia kauli kutoka kwa msemaji wa klabu ya Young Africans, namzungumzia afisa muhamasishaji bwana Antonio Nugaz. Yeye bwana alizungumza na kuambia mashabiki wa Yanga kwamba wafike uwanjani mapema. Kama umevaa jezi ya zamani basi hiyo tupa bwana, vaa jezi mpya alafu nenda uwanjani. Lakini kwa kile ambacho kimetokea bwana, imekuwa ni aibu kubwa sana kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans na maneno ya Haji Manara yametimia. Lakini pia kwenye ukurasa wake wa Instagram alisifu klabu yake ya Simba na pia kuzungumza mengi sana baada ya ushindi huo dhidi ya Young Africans. Na siku ya leo bwana alialikwa katika kipindi cha Sports Arena cha Wasafi FM kwa ajili ya kuzungumza mengi zaidi. Lakini pia kuna tukio ambalo pia Haji Manara amelizungumza wakati hayo mahojiano yanaendelea. Ni lile tukio ambalo limetokea katika mchezo baada ya Bernard Morrison kufanyiwa mabadiliko kunako dakika za 70 hivi, na Bernard Morrison kukataa kabisa kukaa katika benchi la ufundi na kutoka nje kabisa, huku moja kati ya video clip ambayo ilikuwa inasambaa sana ikimuonyesha huyu jamaa bwana akiwa anaongea Kigana. Alikataa kabisa kuongea hata Kiingereza ili watu wasimuelewe nini ambacho amemaanisha pale. Kama kuna mtu ambaye amenielewa basi hebu anidondoshee comment hapo, Morrison alizungumza nini pale nje wakati ambapo alikuwa ametoka nje ya uwanja kabisa kabla hata ya mpira ulikuwa haujamalizika bado. Haji Manara bwana alizungumza na kusema kwamba Bernard Morrison ni mkubwa kuliko Young Africans. Ni kweli jamani? Haya, hiyo ndiyo ilikuwa kauli yake bwana. Amesema kwamba Bernard Morrison ni mkubwa kuliko Young Africans. Na siku zilizopita hapa Haji Manara bwana alizungumza kuhusiana na klabu ya Yanga na kusema kwamba wanamwabudia sana, wanamsujudia sana huyu Bernard Morrison na amedhihirisha kuwa yeye ni mkubwa kuliko klabu. Na leo pia amezungumzia hilo swala na kusema kwamba Morrison ni mkubwa kuliko Young Africans. Kumekuwa kuna stories nyingi na huyu jamaa ameonekana kuingia kwenye mgogoro mkubwa sana na klabu yake ya Young Africans kwa sababu, na pia kunahusishwa na stories za kwamba huenda klabu ya Simba bwana tayari imekwisha anza kufanya mazungumzo naye, na ndio maana ameonekana kuwa na maelewano ambayo sio mazuri na klabu ya Young Africans. Lakini hapo mwanzo bwana, afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli alitanabaisha kwenye kipindi hicho cha Sport Arena kwamba huyu Morrison ameondolewa kwenye kikosi, lakini baadaye tumekuja kumuona bwana amehusishwa kwenye kikosi, na mechi ya Super Nkurukumbi huko Kaitaba bwana ilichezwa Young Africans na Kagera Sugar, tukimshuhudia Morrison yeye akiingia wavuni na alihusishwa kwenye kikosi. Lakini baadaye pia tumekuja kumuona siku ya Jumapili akiwa amehusishwa kwenye kikosi cha Yanga kuwakabili wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa je, kuna nini hapa? Na tuliambiwa mwanzo Luc Eymael, kocha wa klabu ya Yanga, alimuondoa kwenye kikosi. Bado hatujafahamu zaidi nini ambacho kinaendelea kwa ukubwa zaidi. Inabidi mtafute kocha tuweze kupiga naye story atufafanulie hili. Lakini Manara alizungumza kwamba Morrison ni mkubwa kuliko Yanga. Lakini pia aliendelea kuzungumza na kusema kwamba wana Simba bwana, tunaomba radhi kwa ushindi mwembamba, mtusamehe. Tukishuhudia Simba ikipata ushindi wa bao 4-1. Bwana Manara amezungumza na kutanabaisha ya kwamba ule ushindi ulikuwa ni ushindi hafifu sana kwa watani wao wa jadi Young Africans, na amewaomba radhi Mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba mtusamehe bwana, wana Simba tunaomba radhi kwa ushindi mwembamba. Je, ukiangalia ulikuwa kweli ni ushindi mwembamba kwa Simba au ni moja kati ya maneno bwana ya kuwazidi kuwachoma mashabiki wa Young Africans? Lakini pia aliendelea kuzungumza na kusema kwamba baada ya miaka miwili bwana huyu Zuchu atakuwa kama Diamond Platnumz bwana. Pia aliulizwa swali bwana kuhusiana na huyu bwana msanii kutokea lebo ya WCB Wasafi Zuchu na kusema kwamba atakuwa kama Diamond miaka miwili ijayo bwana. Bwana Manara amemtabiria bwana. Tunafahamu kwamba siku ya Jumamosi, siku ya Julai 18, Zuchu atakuwa na show na ndio show yake ya kwanza kuperform mbele ya audience kama msanii rasmi wa WCB Wasafi. Tuachana na zile za kampeni, akiwa kama msanii wa WCB Wasafi, show yake ya kwanza bwana akiwa mbele ya audience. Lakini pia bwana Manara, tukiachana na hayo ya kimziki mziki, aliendelea kuzungumzia kuhusiana na swala la viongozi wa klabu ya Simba na kusema kwamba wanajua sana mpira, wana uzoefu mkubwa. Moja kati ya kiongozi ambaye alizungumzia ni bwana Senzo na kusema kwamba hebu muangalie bwana jinsi alivyo, ni moja kati ya kiongozi ambaye huwezi kumkompea bwana kiongozi yoyote. Kwa hiyo amesema wanajua sana mpira viongozi wa klabu ya Simba na wana uzoefu bwana mkubwa tofauti na watu wengineo. Moja kati ya kauli ambazo amezizungumza huyu bwana msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Haji Sunday Manara. Lakini pia aliendelea kutanabaisha na kusema kwamba Ibrahim Ajibu ni mmoja kati ya mtu ambaye anamkubali sana. Lakini pia amekizungumzia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na kusema kwamba bwana kile kikosi ni kikosi kipana sana. Hata ukiangalia wachezaji ambao walianza benchi katika ule mchezo wa kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup ambapo Simba ilipata ushindi wa goli 4-1, ni mmoja kati ya wachezaji ambao kama ungewachukua wachezaji 11 ukawaweka kwenye mechi nyingine wakacheza na Yanga ile first 11, basi Simba ingepata ushindi wa goli 5 bwana. Lakini alikitaja hicho kikosi kwa sababu tulishuhudia MK14 Meddie Kagere alianzia nje, kina Deo Kanda hawakucheza kabisa, kina Shamte, Gadiel Michael, tukishuhudia pia Erasto Edward Nyoni, Saidi Hamisi Ndemla, wote walioanzia nje. Tukishuhudia pia Mzamiru Yassin, amesema bwana hawa wachezaji kama wangechukuliwa 11 alafu wakaenda kucheza na Yanga, basi moja kwa moja klabu ya Yanga ingekufa goli 5 bwana. Hii yote ni kwa sababu ya kuwa na kikosi kipana. Je, lakini pia aliendelea kuzungumza kwamba Saidi Hamisi Ndemla, kiungo wa klabu ya Simba, timu gani ligi kuu soka Tanzania bara hapa bwana, ni timu gani ambayo ina uwezo kumweka benchi? Hakuna bwana. Hata ukiangalia kiwango chake bwana Saidi Hamisi Ndemla bwana, ukiangalia Azam FC Young Africans, amesema bwana hakuna klabu yoyote Tanzania itakayomweza kumweka benchi Saidi Hamisi Ndemla. Lakini pia Ibrahim Ajibu, timu gani bwana ukiondoa Simba inaweza kumweka Ibrahim Ajibu benchi? Hakuna. Lakini pia Afrika Mashariki na Kati, MK14 raia bwana wa Rwanda huyu, moja kati ya watu ambao wana uhitaji mkubwa sana katika klabu ya Simba. Ni nani ambaye anaweza kumweka benchi? Lakini kutokana na ushindani uliokuwepo kwenye klabu ya Simba, basi inaonyesha kwamba hawa watu wanakaa benchi na waliokuwepo ndani wanafanya vizuri, waliokuwa nje pia ni wachezaji wazuri zaidi. Moja kati ya tambo hizo za Haji Sunday Manara baada ya kupata ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Young Africans katika mchezo wa kombe la shirikisho, na hii ni mara ya tatu bwana wamekutana. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho amekizungumza hapa Haji, amesema kwamba kilichowaponza Yanga ni ule mdomo, na baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 siku ya tarehe 8 ambao ulikuwa ni mchezo wa marudiano ligi kuu soka Tanzania bara, Young Africans bwana kila baada ya mwezi ikifika tarehe 8 wanafanya birthday bwana kwa ajili ya kumfunga Simba Sports Club. Kwa hiyo Manara pia amesema kwamba kile ndio kilichowaponza. Kama wangekuwa wana akiba ya maneno, kama wangekuwa wana heshima, basi moja kwa moja wangetulia zao kimya na tukacheza nao football kwa uangalifu mzuri, tukacheza nao football kwa heshima pia kubwa kama watani wetu wa jadi. Lakini yale maneno bwana ambao walikuwa wanazungumza Yanga ndio yamewaponza mpaka Simba kuwapa kichapo cha goli 4-1. Ila wangekuwa na akiba ya maneno basi ingekuwa hata goli 1, Ingekuwa hata sare kidogo, watu wakaenda kutoka kwenye mikwaju ya penalty, kwa sababu ile ilikuwa ni nusu finali. Na habari njema ni kwamba Simba ameingia nusu finali na vijana wa mheshimiwa bwana kutoka huko mkoani Lindi, Namungo FC, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, klabu bwana yake ya kutoka huko nyumbani imeingia fainali dhidi ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Lakini ndio hiyo bwana, Manara anasema kilichowaponza Yanga ni mdomo wao bwana. Kwa hiyo tuangalie labda kwenye msimu ambao unafuata Yanga, je, atalipiza kisasi? Kwa sababu hawawezi kukutana tena tena tena, labda iandalie tu mechi ya kirafiki ndio watakutana tena. Lakini pia usichokijua mwanamchezo ni kwamba ule mchezo wa Young Africans na Simba ndio umeweza kuwatoa Yanga na kutoshiriki katika michuano ya kimataifa bwana. Kwa hiyo hata kombe la shirikisho la CAF huko hawatoweza kushiriki kwa sababu Simba wamewatoa kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho nchini, wanashiriki vipi? Lakini pia amezungumzia swala la UD Songo na kusema kwamba sisi ndio tumewasaidia Yanga kwa sababu sisi tusingefika robo fainali ya michuano mabingwa barani Afrika, basi Young Africans wao wasingeweza kushiriki bana kwenye hii michuano na kuanzia kwenye hatua hizo za makundi na playoff na nini. Lakini kilichoshangaza zaidi, Manara amesema kwamba mechi ambayo walipoteza Simba na UD Songo katika uwanja wa Taifa, ambapo mechi hiyo ilimalizika kwa sare ya goli 1-1, ni mechi ambayo mashabiki wa Yanga walishangilia sana. Kwa hiyo hicho pia ndio kitu ambacho kimewaponza. Kwa hiyo wao waliwaingiza kwenye mashindano makubwa, lakini wao Simba ndio wameweza kuwatoa Young Africans kwenye hayo mashindano. Bado mashabiki pia wakiwa wanaendelea kutambiana, matukio makubwa sana yaliweza kutokea katika mchezo huo. Kuna baadhi ya mashabiki walizimia na kutolewa nje kabisa, wengine walikuja kuzinduka baadaye kabisa mchezo umemalizika, hata hawaelewi matokeo yalikuwaje. Ni moja kati ya dabi kubwa sana hii Afrika. Usisahau mwanamchezo, hawa watu wawili wakikutana kuna kuwa na mambo mengi mengi sana. Lakini hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza leo Haji Manara katika mahojiano na kipindi cha Sports Arena cha Wasafi FM. Mimi naitwa Eid Mula, asante sana kwa DSTV. Drop your comment hapo niambie mwanamchezo, je, ni kweli kikosi cha Simba wale ambao walianzia benchi wakikutana na klabu yote wanashinda? Je, ni kweli bwana kilichowaponza Yanga ni mdomo? Hebu comment moja kwake Haji Manara. Alafu nikupe mchongo kutokea Cheza Pesa ni kwamba unaweza ukashinda kuanzia shilingi milioni 7.5 ya Kitanzania mpaka milioni 30 ndani ya dakika 2 tu. Cha kufanya, ingia kwenye menyu yako ya malipo, alafu unakwenda kwenye kulipia bili pale. Namba ya kampuni ni 551551, alafu unaweka namba ya kumbukumbu ambazo ni namba zako 5 za bahati zikifuatiwa na neno shinda. Baada ya hapo utathibitisha muamala kwa kutumia namba yako ya siri, alafu utapokea ujumbe mfupi bwana kwamba pesa yako imekatwa na una uwezo wa kucheza kuanzia shilingi 500 hadi shilingi 2000. Utakavyoongeza hela ndiyo pesa pia ya ushindi inavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo baada ya dakika 2 tu ukishafanya muamala unapokea ujumbe kwamba umeweza kujishindia na michakato mingine ya kupewa pesa yako itafuata bwana. Subscribe kama bado uweze kuwa kwanza pia kupata story yote ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. See ya.